Kuna mwamba kamleta mtoto mdogo, anawakabidhi hawa wachawi ili wamtende vile wanavyotaka wenyewe. Baada ya kumpokea yule mtoto mdogo, akapewa mwanamke mmoja hivi ambaye ni mkatili, haijawahi kutokea. Nahisi kabisa lazima ana undugu wa damu na shetani. Maana alivyomchukua yule mtoto mdogo akamweka kwenye kinu. Kisha baada ya hapo akachukua mchi na kuanza kumtwanga yule mtoto. Saga kweli kweli. Ponda vipande vipande mpaka pale alipohakikisha inafaa kwa ajili ya matumizi. Hivi hawa watu jamani hawana uchungu kweli kwa watoto wadogo? Kwa nini wafanye vitendo kama hivi? Na huyu naye aliyomleta hapa mtoto mdogo ana lengo gani haswa? Relax, subscribe kama bado hujasubscribe ili tuanze kwa pamoja. Kuna huyu dada anaitwa Victoria. Ana upendo mkubwa sana na watoto wadogo. Yeye bado hajaolewa, pia hana mtoto yeyote yule. Anaishi kwa mama yake. Baba yake aishafariki ni muda mrefu sana. Alipomsalimia mama yake, mama kanuna mbaya mbovu. Amechoka, anataka binti yake aolewe na yeye pia aitwe bibi. Asa huwa anahisi kwamba binti yake huwa hana wazo kabisa la kuolewa, maana kila akija huwa anachekacheka tu na watoto wa watu, ila wazo la kutafuta watoto wake yeye binafsi Huwa wanaelewana muda wa maombi tu, kwa kuwa hii familia ni ya watu wa dini mno. Ila baada ya hapo mama anabadilika na kuwa kauzu zaidi ya dagaa. Kiufupi anachokitaka, anataka apate wajukuu. Ila binti anadai kuwa bado anachunguza watu wanaokuja kwenye maisha yake kwa kutaka kumuoa, maana hii dunia sasa hivi imejaa vijana wa hovyo sana wanaojali kumtumia tu mtu kisha na kuondoka zao. Mama anachokiona kwamba Victoria ndo mwenye matatizo, yeye ndo anakazia vijana wa watu, hataki kuolewa. Hii presha kutoka kwa mama huwa inamuumiza sana. Anajitahidi kumwomba Mungu ili amuongoze kwenye maisha yake. Ameichoka hii kero, hataki hii fedhea. Sasa Victoria huwa anajihusisha na ususi, ana saluni yake, ana wafanyakazi wawili. Hapa kuna mfanyakazi anaitwa Eunice, hajafika kazini na hajatoa taarifa yoyote ile, hata jana kwenyewe hakuwepo. Ghafla binti ndo akawa anaingia tena, anadunda kweli kweli. Alipoulizwa kwa nini amechelewa, akaanza kujibu nyodo, anatoa shombo tu, eti yeye ameolewa, kwa hiyo hawezi akaondoka asubuhi bila kuagana na mume wake. Akawa anajibu majibu ya hovyo sana kwa bosi wake. Akamchamba kuwa watu wanaotakiwa kuwahi kazini ni mabachela, ila wao ambao wapo kwenye ndoa inatakiwa wale kwanza raha ya ndoa. Akamwambia kama anapenda naye pia aolewe. Akabeba mkoba wake, hana shida na kazi huyu. Da, noma sana. Hii ndo inaitwa kazini kuna kazi. Kazini ni majanga. Anadharaulika kwa kuwa hajaolewa. Maumivu ndani ya moyo wake yanawaka kama moto wa mafuta. Amani haipo. Mama pamoja na jamii iliyomzunguka inamuona kama ni mtu aliyelaaniwa. Muda unaenda na bado hajaolewa. Akawa anaomba katika roho na kweli, Mungu ampatie mvuto, amwangazie ili wanaume wapate kumuona na kumuoa. Alilia sana isee. Maombi yake yakaanza kujibiwa mwezi mmoja mbele. Alipokuja kununua dawa za maumivu kwenye hii famasi ya mjomba anayejitafuta kimaisha, akahudumiwa kama kawaida. Ila alipotaka aondoke, mwamba akajitambulisha kuwa anaitwa Zedi, amevutiwa naye sana, anahitaji watengeneze familia, awe mke mwema, mama watoto wake. Aliichunguza ile famasi kimoyomoyo, akajiuliza kuwa hivi huyu kweli hawezi akawa anauza dawa ambazo zime expire? Maana isije ikafika siku yeye ndo akawa mke alafu mwisho wa siku akaishia gerezani. Akamfariji kuwa wabadilishane mawasiliano alafu watapanga pa kukutana ili wazungumze vizuri. Kisha akaondoka. Akiwa anapitapita mitaa ya benki, kuna mmiliki wa hapa akamfata kwa kasi sana. Hakuwa na maneno mengi, anaitwa Chazi, ni mmiliki wa hii benki. Akauliza kama Victoria ameolewa. Victoria akadai bado hajaolewa. Mwamba akatupia ombi lake la ndoa. Basi bana, wakabadilishana namba ili wajuane zaidi. Mwamba alisisitiza sana, inabidi atakapompigia simu apokee, maana kuna mambo mazuri sana inatakiwa amweleze. Hakuacha desturi yake ya kuomba.
Ingawa amepokea maombi ya wachumba, hapa anamshirikisha Mwenyezi Mungu amuonyeshe mchumba wa kweli, mchumba ambaye aliyekusudiwa kuishi naye maisha yake yote. Asipumbazwe na muonekano wa nje, bali atizame ndani ya moyo. Unajua kuna mabinti wengi waga wanajikoroga inapofikia hatua ya kufanya machaguo, hatua ya kuchagua mtu aliye sahihi wa kuwa naye. Bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wengi wao huwa wanajikuta wameshatumbukia kwenye mahusiano au ndoa zinazowaumiza maishani. Hapa alivyotulia na rafiki yake Evelyn, alimjuza sasa hivi anapata tabu sana katika masuala ya kumchagua mtu wa kuwa naye maishani. Sasa Evelyn akawa anashangaa, anapata ugumu kivipi yani? Maana kitu ni rahisi kabisa. Yeye akadai anampenda sana Zedi, yule mwenye famasi ya Uchwala, Kapuku. Evelyn alimuuliza rafiki yake kama akili yake iko sawa, haijajichanganya. Yaani badala aruke na mtu wa benki, yeye anataka adili na mtu ambaye sio hata taipu yake. Emu nielewe vizuri rafiki yangu, yule ni Kapuku, anauza panado tu kwenye duka lake, hawezi akakutunza. Shtuka ndugu yangu. Kwa hasira zaidi akaamua inuke zake asepe, maana hawezi akaendelea kudiskasi habari za Zedi pale. Baada ya kuwaza sana, akafata moyo wake unachokihitaji. Alipotulia na mama yake, ilibidi leo amwambie ukweli kuwa kuna mtu anataka aje amtambulishe, kuna mtu anataka aje amchumbie, wafunge na ndoa kabisa. Hizi taarifa zilimfurahisha sana mama, akamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha binti yake kupata mtu sahihi wa kuendana naye. Hapa ataacha mzazi wake na atambatana na mumewe. Furaha kama yote. Mama anatarajia wajukuu tu, maana umri unaenda sana, anataka aitwe bibi. Baada ya kupita siku kadhaa mbele, walikuwa tayari kabisa wameshafunga ndoa. Hapa akawa anapangapanga picha zao. Akaja rafiki yake kumtembelea. Evelyn huwa hampendagi Zedi. Kwa hiyo alipoona wako pamoja, wakati alilipiga vita vikali sana hili swala, akasalimiana naye hivyo hivyo kishingo upande. Unafiki ukawa mwingi sana, maana hata siku ya ndoa yao hakuwepo kabisa. Mwamba akaaga kisha akasepa. Evelyn akamtizama shoga yake. Yaani licha ya ushauri wote kuwa asiwe na Zedi, cha ajabu wamefunga na ndoa kabisa. Akadai kuwa hatokuja tena hapa na urafiki wao inabidi ufe, na akaombea kabisa na magumu ya wakumbe kwenye hii ndoa yao, kisha akasepa zake. Kwa kuwa mke alikuwa ni mpambanaji, hivyo basi akaamua kushirikiana kwenye biashara ya mume wake. Umoja wao, upendo na amani ukazaa matunda mema, matunda ya biashara. Ndani ya miezi miwili tu famasi ikakua, ikawa ni ya kijanja zaidi. Dawa nyingi zikawa zinapatikana pale na sio expired. Wakanunua kagari japo ni modemu ya kitambo sana. Mke ni mjamzito, wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni. Kweli aisee, siku hiyo pale mezani maumivu, uchungu ukamkamata sana Victoria. Mume akafanya mchakato wa kumpeleka hospitali. Kweli aisee, akajifungua salama. Likawa jambo la heri sana. Kwa kuwa gari yao ni bomu, gereji ni moja kwa moja mzee. Wakiwa wametulia, kuna gari ilikuja ikapaki kando yao. Akashuka mwamba mmoja ambaye walisomaga naye. Sasa hivi jamaa anajiita Doni, ana pesa mbaya mbovu. Wakasalimiana pale, ila Victoria alihisi ndani ya moyo wake kuwa Doni sio mtu mzuri hata kidogo. Hivyo basi inabidi amjulishe mume wake ajitenge naye. Doni alimpatia kadi ya mwaliko Zedi, akamsisitiza afike bila kukosa. Huko atajifunza vitu vingi sana na atapatiwa connection za biashara kubwa kubwa anazozitaka. Mwamba kiukweli ana uhitaji sana na pesa, hivyo akaiweka kichwani lazima atokee huko klabu. Alipomuonesha mke wake kuwa kaalikwa kwenye klabu ya mabilionea, mke alishtuka sana. Hata ilipofika siku special, mke alionekana kuleta migomo mingi sana na wasiwasi wa kutosha kuwa hataki Zedi aende huko. Inatakiwa alizike na vichenjichenji vyao wanavyovipata kuliko kutamani magari na majumba ya watu wengine. Zedi akaanza kumpanga mke wake panga sana, mpaka mke wake akamruhusu aende huko, ila akamwambia awe makini mume wake. Kwenye klabu ya mabilionea, huku ndiko kwenye kufuru ya utupaji wa pesa, yani wahuni wana pesa hadi hawajielewi.
Wanaongozwa na mkuu wao aitwaye Billion, ni huyu hapa mwenye kikofia chekundu. Wanaponda tu raha mzee wa kazi. Huku upande wa nje gari za kifahari zikawa zinazidi kuwasili maeneo ya pale. Sasa ikaja kuharibu hali ya hewa hii gari ya bwana Zedi. Mlinzi mwenyewe akajua mwamba akakosea sehemu, ila akatoa kadi ya mwaliko kabisa. Licha ya kutoa kadi ya mwaliko, bado alionekana hastahili kabisa kuwa maeneo ya pale. Akicheki gari kwa jinsi zilivyopaki pale, alafu uje ulinganishe na haka kamfupa kake, ni tofauti kabisa. Kwanza kabisa hawana sehemu ya kupaki huu mzoga wake. Aliumia kinoma ese kwa huu unyanyasaji anaofanyiwa. Akafika Don mwenyeji wake, akaweka mambo sawa pale, kisha akamchukua ili wazame ndani. Doni anafanya hivi ili kumshawishi mwenzie avutiwe kufanya kazi na wao. Zile kufuru za pesa ndo zilimdatisha sana. Hata alipotoka nje ili asepe, akamwomba Doni amuunganishe kwenye hizo biashara wanazozifanya, na yeye anataka apate pesa nyingi, maana sasa hivi ameongeza familia, mke na mtoto wanamtegemea. Akaambiwa inabidi aje kesho mapema, hapo atasajiliwa kwenye hiyo biashara. Unajua hapa alipo haelewi ni biashara gani anayohitajika aende akaifanye. Yeye alipofika nyumbani alikuwa na furaha sana, haamini kama naye ataenda kuwa bilionea. Alipomshirikisha hili jambo mke wake, hakutegemea kama mke hatopendezwa na hilo jambo. Mke anadai yeye karidhika na haya maisha, tena anayafurahia kabisa. Huko kwa Doni ni kupoteza tu muda wake, ni bora waendelee kutengeneza kidogo kidogo, ipo siku nao watafika huko revo za juu. Zedi aliumia sana ise kuona mke wake hamsapoti katika jambo lake, akaamua aondoke tu pale. Japo mke alimkataza sana, yeye akaamua ajichukulie maamuzi kama mwanaume wa familia. Bila kujua akawa akafanya makosa makubwa sana kuja kwa Doni. Akapelekwa moja kwa moja kwa mkuu wa chama chao. Ni ishara tu ndo zinatembea. Doni kamleta ili amuunganishe na familia ya kitajiri. Bilioni akamkaribisha vyema, akaanza kumjuza kuwa kama anahitaji utajiri inatakiwa afate masharti kadha wa kadha, baada ya hapo atakuwa tajiri. Akaelezwa aende akanawe mikono yake. Hicho ni kama kiapo kuwa atakubaliana na yote atakayokwenda kuzungumzwa. Akikengeuka akaenda kinyume, lazima afe. Hasa masharti aliyopewa alijuta isee kunawa yale maji. Akaambiwa kuwa inatakiwa amlete mtoto wake eneo la kafara. Alishtuka sana. Akaambiwa ashajua baadhi ya vitu, hivyo basi ni lazima mwanae afe ili yeye awe tajiri. Mawazo ni mengi sana. Atawezaje kumshawishi mke wake kisha akamchukua mtoto na kumleta kwenye sehemu ya kumtolea kafara? Alijaribu kukatisha ili wasitishe jambo walilomwambia, ila ikawa haiwezekani. Hapo tumbo likawa joto. Hata aliporudi nyumbani alikuwa ni mnyonge sana, katoka kwenye mudi, akakuta mtoto wake anaumwa. Ndipo alipoyakumbuka yale maneno ya Bilioni kuwa sasa hivi mtoto wake anaumwa, ila muda sio mrefu yule mtoto atakufa, ni bora amlete tu kilingeni ili kafara ipate kufanyika. Machozi yakawa yanamtoka tu. Mke anajua mumewe anaumia kuhusiana na mtoto, kumbe sio hivyo bana, yeye anawaza maneno ya yule mkuu wa wachawi. Hapa ndipo yalipomjia mawazo magumu, mawazo ambayo yalibadili taswira ya maisha yake yote. Baada ya kumpeleka mtoto hospitali, mke akawa anashangaa wamekuja sehemu asioijua tena, ikawa inamtia utata mwingi. Mume hakuruhusu kuhoji kitu chochote kile. Alipokuja Don akahitaji waondoke wote, akamdanganya Victoria kuwa anataka akamwone daktari, hatakiwi waende wote, inatakiwa aende yeye mwenyewe. Binti akatulia, wao wakasepa. Wanaelekea kilingeni, mahala ambapo kafara inatakiwa iende ikafanyikie pale, ili Zedi azidi kuwa tajiri mno. Aliwakuta wadau kama wote, akapokelewa mtoto na Doni, halafu Doni akampatia bilioni. Baada ya hapo akapewa chawi la machawi ili ampondeponde yule mtoto kisha wamtafune nyama. Kinu kikawa kipo tayari, mtoto akatumbukizwa, ni vilio tu, kanataka kakanyonya haka kamalaika ka watu. Huku upande wa pili mama moyo unaenda mbio, mawazo ni mengi juu ya afya ya mtoto wake.
Aisee, bila huruma, yule mama mchawi akachukua mchi na kuanza kumtwanga. Wakati huo na Zedi akaapishwa rasmi, huku kazi ikaendelea. Yaani anapondaponda kana kwamba hajui uchungu wa mwana. Muda huo baba wa mtoto akawa anashuhudia lile tukio, na baada ya hapo naye atalazimika kuila nyama ya mtoto wake yeye mwenyewe. Da aisee, kuna watu wana roho ngumu sana hapa duniani. Da! Wazee wa suti nyeusi wakawa wanatoka zao, maana kazi ishaisha. Victoria akapaza sauti akiwa anamhitaji mume wake pamoja na mtoto wake. Alilia sana, akaanza kumlilia mume wake kwa nini amemtoa kafara mtoto wao. Maana baadhi ya mazungumzo yao waliokuwa wanazungumza aliyapata kwa asilimia fulani. Akaanza kumfata yule bilioni ampatie mtoto wake, ila hakujua kuwa Victoria na yeye pia inatakiwa atolewe kafara. Walimvuta mpaka sehemu husika, likachomolewa libisu na kupachikwa kwenye shingo yake. Kwa hiyo Zedi ametoa kafara mke pamoja na mtoto wake. Hiyo yote ni tamaa tu ya utajiri. Jambo linalomtesa kwenye akili yake ni kuhusu jamii inayomzunguka, wazazi wa pande zote mbili. Atawaeleza jambo gani kuhusu mke wake pamoja na mtoto wake? Doni akamshauri inabidi aondoke kwa muda, asafiri aende mbali, akatulize akili yake huko, maana muda sio mrefu atakuwa bilionea. Hasa leo mama yake na Victoria pamoja na yule kijana wake mdogo wakawa wanaenda kwa Victoria, maana ni kitambo sana. Wamebeba miogo ya kutosha pamoja na jogoo ili wakakae huko siku mbili tatu. Hawakutegemea kama watamuona Zedi mitaa ya hapa. Na majibu yake kuhusu Victoria pamoja na mjukuu wake yaliwashangaza sana. Hawakuelewa kwa haraka haraka, maana alikuwa haeleweki katika maelezo, yani alikuwa anajichanganya changanya. Kisha akadai kuwa walipata ajali. Tena ajali hiyo ni ajali ya moto, wote walifariki. Mama akachoka, maana ni taarifa za ghafla mno. Kilio ndo kilikuwa kimetanda hapa. Ndipo alipoketi na wazee akawaelezea kuhusiana na msiba huo. Maiti zote zimeteketea, hawakuambulia chochote. Kwa hiyo inabidi ibaki tu hivyo, wamefariki, ila kuhusu miili yao hawezi wakaiona kwa kuwa iliteketea vibaya mno. Kiuhalisia amewadanganya, yeye kawatoa kafara ili awe tajiri. Kweli aisee, utajiri ukaanza kumjia. Famasi imekuwa ya kijanja zaidi, wafanyakazi heshima kama yote. Huyu bwana hata mwezi haujaisha ameshapata mwanamke mwingine, tena anataka aende akamuoe kabisa. Sidhani kama wazazi wake wanaweza akakubaliana na hili jambo. Alivyofika nyumbani, wazazi walifurahi sana uwepo wa kijana wao na namna alivyojikwamua kiuchumi. Hasa hapa ndo akaingizia na swala lake la ndoa. Wazazi walishangaa sana, yaani huyu jamaa hana akili timamu, maana si ana uchungu wa mke wake, yaani hata mwezi haujaisha tayari anatangaza ndoa nyingine. Kwa kuwa huyu mwamba ana pesa, kiburi ndo kikawa kimemtawala ndani ya moyo wake. Hakutaka kusikiliza ushauri wa mtu yeyote yule. Yeye mpangilio wake lazima utimie, hakuna awezaye kupinga. Oma naye alipeleka swala kwa wazazi wake. Baba yake alijaribu kumuuliza binti yake kama anamjua vizuri mtu anayeenda kuolewa naye. Vipi, ni mtu wa dini na ana biashara gani anayoifanya mpaka inampa utajiri wa namna ile? Haya maswali binti huwa hapendi kuulizwa. Yeye amempenda, hataki kudadisi utajiri wake. Akamsonya baba yake, kisha akasepa. Baba naye akadai kuwa lolote likimpata huyo binti, yeye binafsi hatohusika. Victoria amekuwa akimjia mama yake katika ndoto, anamuonesha kuwa nafsi yake haiwezi ikatulia mpaka pale itakapolipiza kisasi. Akataka amshike, ghafla akatoweka. Anajikuta akishtuka sana na akaliweka kwa Mungu, maana yeye ndo muamuzi wa yote. Japo wazazi wa pande zote mbili waligoma, ndoa hii ikahudhuriwa na mabilionea, utupaji wa hela ukahusika kama wote. Ni shangwe tu na vigelegele ndo mtindo mmoja, bila kujua kuwa ile nafsi ya Victoria haiwezi katulia huku ikiwa inashuhudia haya yote yakiendelea. Bilion akahisi jambo Chapu sana akamtokea Victoria, kaja kupambana naye, anamzuia asiende kuharibu sherehe, ila Victoria yeye alizidi kuwa mbishi kinoma. Hapo ndipo Bilioni akampiga miradi ya kutosha, akamfanya awe kidogodogo ili atoshe kwenye chupa. Baada ya kudaka chupa, akaifungua na kukachukua kale ka Victoria na kukatumbukiza humo, akafunga kabisa ili kasisumbue watu, kisha akatoweka nako. Bata ikaendelea kama kawaida, mzee wa kazi. Baada ya sherehe, yule Victoria aliyekuwa kwenye chupa alikuwa na nguvu sana zilizomfanya atoke kwenye chupa chapu sana, na akatulia kama kawaida, na akampa onyo zito kuwa hana shida na yeye, hivyo basi asimuingilie kwenye jambo lake. Kisha akatoweka. Hawa wa upande huu wa pili, katika kipindi chao cha honeymoon, wamekuja na mdogo wake na Oma ili aje awasaidie kazi ndogo ndogo. Ndoa imekuwa njema sana isee kwa upande wao, hadi huyu mdogo wao aitwaye Ebele alitamani sana na yeye angepata wa kumuoa. Asa majanga yakaanza. Mzee wa kazi alipokuja hapa dirishani, alikuwa anawatazama wale wageni waliokuja kumtembelea Zedi. Kiufupi, ukiwaangalia tu utagundua sio watu wa kawaida. Hii ilimkaa kichwani, akaona lazima aje aongee na dada yake. Inabidi dada yake amchunguze vizuri mume wake, huenda mume wake sio mtu wa kawaida. Alivyoongea hayo maneno, dada yake alifoka kinoma, hataki mume wake aongelewe vibaya. Yeye alichoamini kuwa utajiri kapewa na Mungu na sio wa kubahatisha, ni Mungu tu kambariki. Hata ilivyofika usiku, mtu wa kwanza kabisa kuanza kuona mizimu ni huyu dada. Akaanza kusikia sauti ya mtoto mdogo analia kweli kweli. Alipomwona Victoria akaanza kupiga kelele, akawa anamuita dada yake ili aje aone mzimu, mzimu ambao umebeba mtoto alafu una hasira kweli kweli. Dada yake alivyofika hakuona chochote, hivyo basi akaamini huenda mdogo wake kachanganyikiwa, ni wenge tu la usingizi. Akadai kuwa ataenda kumwaga mume wake ili waje walale wote, ili mradi tu amuondoe hizo presha na hofu. Kumbe sio hivyo bana, sauti za mtoto mchanga zikawa zinasumbua kweli kweli kwenye hii nyumba, pamoja na sauti ya Victoria, kilio ni kingi. Hii hali ikamfanya hadi Zedi mwenyewe asilale kabisa, akawa anatapatapa, maana zile sauti zikawa zinamvuruga sana kwenye masikio yake. Mke akamkuta mwamba yupo katika taharuki, ilibidi mwamba azugezuge pale ili asije akaonekana yupo kwenye tofauti. Akamruhusu mke wake aende akalale na Ebele, maana Ebele anaogopa mno. Alivyotoka, yale makelele hayakumwacha salama, yaliendelea tena na tena kwa sauti ya juu mno. Hakulala kabisa siku hiyo, alikesha kama popo. Akiwa anajipodoa huyu binti Ebele, ghafla Victoria akamtokea, akamjuza kuwa yeye hawezi akamdhuru mtu asiyekuwa na hatia, kwa maana roho ya kisasi inayomsumbua ipo kwa mtu special ambaye ni mume wake aliyemtoa kafara yeye na mtoto wake ili apate mali, kisha akatoweka zake. Hofu ilimjaa ndugu Ebele. Hata dada yake alipokuja alijitahidi kumwelezea uovu wote wa mume wake, ila binti akawa ni mkali kweli kweli. Akaona kabisa ndoa yake inaanza kuingia mdudu, inaanza kuingia shetani. Akamwamuru afanye mchakato huyu Abele aweze kusafiri arudi huko kijijini nyumbani. Aliwasimulia wazazi wake yote yaliyokuwa yakimtokea katika lile jumba la tajiri na sababu ya yeye kuwa hapa. Mzee alivyosikia kuwa kimeshaanza kuumana, akadai kuwa huyo Oma yakimshinda abaki huko huko au akamtafute baba yake mwingine, hapa kwangu asirudi tena, sitompokea. Maana moyo wake ulijawa kiburi na hasira, akawa hatusikilizi sisi wazazi wake. Kelele za mama pamoja na mtoto hazikumwacha salama. Halafu ni yeye tu pekee ndo aliyokuwa na uwezo wa kuzisikia, ila mke wake akawa hasikii chochote kile. Mke wake akawa na koroma kweli kweli. Hofu ilibidi afate nje zinakotokea. Akamkuta mkewe Victoria akabeba mtoto, halafu analia mbaya mbovu. Hasa wakati anafoka kwa ule mzimu uondoke ili usimfuatilie, zile sauti zake zikamwamsha mkewe.
Ilibidi aje aone mume wake anaongea na nani usiku huu wa manane. Akamkuta anafoka kinoma. Mke akawa haoni chochote, akahisi labda mume wake amepagawa, hakujibu, akaelekea zake ndani. Kufika ndani amekuwa mkali, hataki kuulizwa chochote kile, inatakiwa Oma atulie tu afunge bakuli lake. Hali imezidi kuwa mbaya, kelele zinamfuatilia popote aendako. Akaamua aje awajulishe mabilionea wenzie ili wampe njia ya kufanya. Alivyolalamika, wao wakaanza kumcheka kweli kweli. Aish. Wakasema kuwa hizo kelele sio tatizo, hiyo ni burudani, inatakiwa uwage una dansi kabisa. Wakamwambia kuwa emsubiri kwanza tukuoneshe jambo. Mzee akavua kofia, kichwa kimeoza, kichwani kuna wadudu tupu wanaomtembea. Hiyo ndo raha ya utajiri bana. Mwingine akaonesha donda ndugu, kidonda kilichooza mguuni ambacho kinatoa usawa kutosha. Pia kidonda hichi hakiwezi kikapona kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo swala lake ni dogo sana ukilinganisha na maswala ya wenzie. Ila ipo njia moja ya kufanya ili kuepukana na hizo kelele, ni kutoa sehemu yoyote ile ya mwili wake akiachana na kichwa. Hii ya kutoa sehemu ya mwili wake akaona iko poa sana, bora atoe sehemu yoyote ile ili aepukane na kelele za mama pamoja na mtoto wake. Akadai kuwa atatoa mkono wake wa kushoto. Kweli aisee, anashtuka usingizini, anaona mkono wake umevimba mavitu ya ajabu ajabu aisee, halafu unauma kinoma. Akaona ni sawa tu, bora apambane na hiyo hali. Alivyotaka alale, akaona taswira ya mke wake Victoria. Ilibidi aanze kumnyonga yule mwanamke, nyonga sana. Kumbe akawa anamkaba mkewe wa sasa aisee, ni wenge tu. Akawa anashangaa kuona anataka amuue Oma, yani hajielewi kabisa. Kosa kubwa alilofanya huyu bwana mkubwa ni kwenda hospitali kutafuta matibabu ya kile kidonda, wakati kile kidonda kipo kwenye maagano. Hivyo basi akienda kufanya matibabu pale hospitali kitazidi kuongezeka maradufu. Yani ni bora angetulia tu kama wale wenzie wenye wadudu kichwani. Kwa kuwa yupo kinyume na agizo la wakurungwa, hali yake ilizidi kumbadilikia kwa kasi mno sana. Madaktari kiufupi wanaelekea kushindwa kumtibu, wanashindwa kumtibu hichi kidonda, maana kila dawa wanayoiweka inadunda, haileti uzima wowote ule. Hata wazazi wake walipofika kumwona, mama alizimia kabisa kwa hali aliyomkuta nayo kijana wake. Kwa kuwa hali ya Zedi imezidi kuwa ngumu sana, mke akashindwa kuvumilia, akaamua asepe, amwache jamaa na wazazi wake, wazazi wamuuguze mshikaji. Madaktari wakawajuza kuwa ni bora waende wakajaribu tiba zingine zingine, tiba za asili na nini, ila ishu ya sindano na vidonge vimegonga mwamba. Huyu alivyorudi nyumbani aliomba misamaha mingi sana kwa baba yake, maana ameyatambua makosa. Aliangalia muonekano wa nje bila kuchunguza kwa kina. Mzee aliondoka tu, hataki stori na binti yake, maana hapo awali alionyesha dharau kubwa sana. Hawa wamemleta mgonjwa nyumbani, hali yake imekuwa mbaya kweli kweli. Matajiri wenzio walipokuja kumtembelea, alipowaona tu aliomba wasimsogelee, maana wana lengo baya la kumwangamiza. Ilibidi wazee waingilie kati, wakawazuia akina Doni. Basi kwa kuwa hawana makuu, wakaamua asepe. Kwa mateso aliyoyapitia mume wa Victoria, Victoria moyo wake ukawa mweupe kweli kweli, akidai kuwa amemsamehe kwa yote aliyomtendea. Kuna sauti ikasikika kutoka mbinguni, sauti inayohukumu katika haki, ikasema kuwa nafsi yake lazima ionje umauti ili umpunguzie maumivu anayoyapata. Alipokuwa amelala pale nje, akaiona taswira ya mke wake, mke akiwa akabeba mtoto, akiwaambia kuwa wasingefikia huko kote kama yeye angemsikiliza, ila ubishi wake ndo umeleta majanga haya yote. Hawa wazazi wakawa hawamuoni Victoria. Hapa ndipo Zedi akaanza kukiri ukweli wake wote. Tamaa za pesa, tamaa za nguvu ndizo zilizopelekea amuue mke pamoja na mtoto. Wazee wakawa wanashangaa tu, kumbe mtoto wao ndo mkatili wa namna hii. Basi bana, Zedi akazidi kuomba misamaha mingi sana, akawa anaomba tu asamehewe. Baada ya wazazi kujua tu ukweli, Victoria yeye akatoweka. Na yeye hakuchukua muda mwingi sana, nafsi yake ikauacha mwili, akafa mazima.
Mama alilia kinoma, haamini kama mtoto wake wa kipekee ameenda. Kisha kuna ujumbe unasema kwamba enyi ndugu zangu, rizikeni na jinsi Mungu alivyowaumba, kwa maana Bwana Mungu hafanyagi makosa. Zawadi ya shetani inaweza tu kukuangamiza, lakini zawadi ya Mungu imejaa furaha tele. Mpokee Yesu Kristo hivi leo. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii hapa inayoitwa Billionaires Club. Naomba niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe, kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi nitakapoweka video mpya. Thank you.
Ungana nasi tuwe familia kubwa. Upweke wa nafsi tiba yake utaipata. Zile movie kali, burudani ya uhakika. Bando lako, muda wako hutojutia. Uwepo wako ni thamani kwetu. Kwa maoni yako na kushare kazi zetu. LenjyMedia, kutana na True Boy. LenjyMedia, kwa movie kali. LenjyMedia,